Asante Mheshimiwa Profesa Omar Faki, swali la mwanzo la nyongeza
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini majibu yaliyotolewa ni mazuri, lakini kwa vile kuna hospitali baadhi ikiwemo hospitali ya Abdalla Mzee ya mkoani Pemba huwalazimisha wagonjwa ambao hawana uwezo pia kujisafirisha wenyewe pamoja na wakati mwingine kusafirisha watumishi ambao wanawahudumia. Je, ni upi utaratibu sahihi wa wagonjwa hawa kufuata ili waweze kusafirishwa na serikali? Na B, kwa vile wagonjwa wengine hufariki wakiwa wanasubiri matibabu ya dharura, lakini serikali inasema haina fedha ya kuwasafirisha kwenda katika vituo vingine. Je, ni ipi kauli ya serikali kuhusiana na hili na upi utaratibu mbadala pale ambapo serikali kwa kipindi kile chenye mgonjwa wa dharura haina nauli ya kumsafirisha?
Na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya naomba kumjibu Profesa Omar Faki swali lake la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kumjulisha Profesa Omar Faki kwamba jukumu la serikali hasa awamu ya 8 ni kuhakikisha tuna huduma bora ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi namtamka kama ni mheshimiwa mwakilishi profesa kwamba kwa vile namtamka profesa, sifikirii kwamba atakuwa anachukua maneno ya hearsay ya nje ya kwamba kuna wagonjwa wanalazimishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ndo naibu waziri wa afya, Wizara ya Afya ipo. Kama una mgonjwa yoyote analazimishwa kulipa pesa za kwenda kwa matibabu katika kituo kingine cha rufaa ili kupata matibabu, niletee. Hiyo ni hearsay, kwa sababu Wizara ya Afya kupitia Wizara ya Fedha, serikali imekuwa inapeleka wagonjwa wa India licha kutoka Pemba kuja Unguja, na tunalipia pesa chungu nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa kama kuna mgonjwa huyo niletee.
Mheshimiwa, taarifa kidogo. Taarifa kidogo Mheshimiwa.
kuhusu taarifa.
Mheshimiwa, mimi nazungumza kwa ushahidi kwamba nimeshashughulikia zaidi ya kesi 5 ambayo nimeenda hospitali na wamelazimishwa kulipa. Kwa hiyo Mheshimiwa anaponiambia nachukua maneno ya hearsay, naomba yakate hayo maneno na achukulie kwamba nao ushahidi na akitaka nitampeleka kwenye watu hao. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako namwambia tena kwamba sie ni serikali tunatibu wagonjwa India, not only kutoka Pemba, tunawasafirisha wagonjwa kutoka Pemba kuja Unguja hadi kwa ndege ili waje kupata matibabu. Hilo ni jukumu la serikali. Mheshimiwa Spika, namwambia tena Profesa Omar aniletee ushahidi, nitakuja kufuta kauli yangu hapa hiyo, lakini bila kuniletea ushahidi kauli yangu hiyo sifuti. Hiyo itakuwa ndio kauli ya serikali. Jukumu letu ni kutibu wagonjwa.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Omar Faki, naomba umpelekee ushahidi ili Mheshimiwa Waziri aje hapa aje aseme kwamba sio kweli hayo yanayotokea Pemba. Kwa hiyo naomba sana umletee ushahidi. Mheshimiwa Kombo, Baba Kombo, swali la tatu.
Mheshimiwa, mimi naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba suala la wagonjwa kusafirishwa kwa gharama zao, mimi mwenyewe nimeshasafirisha wagonjwa kutoka jimbo langu kuja Mnazi Mmoja kwa gharama zangu mimi. Kwa hivyo hilo linafanyika na Mheshimiwa Profesa yuko sahihi. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Waziri asitafute ushahidi, mimi ni shahidi, nimesafirisha wagonjwa kwa gharama zangu kutoka jimbo langu.
Halikuwa ni swala bali ilikuwa ni taarifa Mheshimiwa hii. Sawa Mheshimiwa, nadhani uipokee hiyo taarifa halafu wizara yako ifanye uchunguzi kama hayo mambo yanafanyika kweli.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba nimpe ufafanuzi. Mheshimiwa mwakilishi alinipigia simu mimi mwakilishi, akaniambia hivi, na mgonjwa wangu nimemtoa Pemba, nimemleta Unguja kupata matibabu, yuko pahala fulani, lakini ana tatizo hilo hilo. Mimi nikaenda kumuona mgonjwa wake. Sasa lakini sio serikali iliyomleta, kamleta mwenyewe.
Sasa nimuulize, alimpeleka hospitali ikashindwa kumsafirisha au kwa sababu mwakilishi mwenyewe ana uwezo kumleta mgonjwa wake? Ni jambo la busara, sio tatizo. Lakini serikali ilishindwa kumleta, na mimi alinipigia na nilikwenda. Atoe ushahidi hapa kama serikali ilishindwa kumleta mgonjwa. Narudia kusema serikali inasafirisha wagonjwa kutoka Zanzibar kwenda India, tena kwa gharama kubwa. Haiwezi kushindwa serikali kumtoa mgonjwa kutoka Pemba kuja hapa. Nashukuru.
Mheshimiwa, sijakuruhusu kusimama. Mheshimiwa Kombo, ni hivi, nadhani ni suala la kutumia procedure zilizokuwepo katika wizara au katika zile hospitali. Inawezekana watendaji wetu zile procedure hawazifati vilivyo na matokeo yake masuala hayo yanajitokeza. Inawezekana sana. Sasa nadhani ni suala ambalo wizara limeshalipokea. Inawezekana kwamba hayo yapo. Mheshimiwa, umefanya jambo zuri sana kumchukua mgonjwa kwa uwezo wako wewe, na nadhani waheshimiwa wengi wanayo, wanachukua wagonjwa na kuwapeleka wenyewe hospitali, lakini nadhani wizara ijue kwamba kuna hayo mambo ambayo yanaweza yanatokea, na kwa sababu ya hizo procedure inawezekana sana kukawa kuna hitilafu. Kwa hiyo lisiwe ni suala la malumbano, naomba sana tuendelee, lakini ikiwa kama wizara imelichukua kama suala ambalo wataweza kulifanyia kazi. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwa majibu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.